Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? I hope mko poa. Ijumaa imetulia kabisa. Haya vipenzi vyangu, karibuni katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuiangalia mishono ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo, na ni mishono mizuri sana, inapendeza. Pia tutaweza kudiscuss kuhusiana na material na vitu vingine ambavyo vinahusu fashion. Hivyo mpendo wangu, karibuni sana katika channel yetu. Kama unajijua wewe ni mama, ni binti, ni dada, napenda kukukaribisha tukae pamoja tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho. Usije ukascroll video hii, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza aina mbalimbali kuweza kudesign, na pia utaweza kujifunza aina mbalimbali za fashion. Unaweza kwenda na wakati ukiangalia video hii. Asanteni sana vipenzi vyangu kwa wale ambao wananisupport. Asanteni sana, Mungu awabariki na endeleeni sana kufuatilia TZ Fashion ili muwe wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendo wangu, naomba bonyeze hayo maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono bomba inayotoka, na pia kujifunza aina mbalimbali za kuweza kudesign mishono yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unachotakiwa ukifanya mpendo wangu baada ya kusubscribe ni kuweza kuweka alama ya comment, share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, au pia unaweza kuweka like. Kama kuna aina mshono wote umeupenda kati ya hiyo, basi naomba mpendo wangu uweze kubonyeza alama ya like, ama unaweza kuweka comment katika vikopakopa vingi katika comment yako moja kwa moja utaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaitaka ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Siku ya leo bwana, tutaweza kujionea styling mbalimbali na designing mbalimbali za mishono ya kisasa kabisa, na ni mishono ya Kiafrika pamoja na material mazuri ambayo unaweza kudesign nguo na ukapendeza sana katika vazi lako. Na kama nilivyowaambia jamani, tunakaribia kufika weekend. Kwa hiyo weekend tuifunge tukiwa tunafunga na mishono mizuri iliyobamba ndani ya wiki nzima. Huo ndio utaratibu wa TZ Fashion kuweza kuonyesha aina mbalimbali ya mishono ambayo imeweza kubamba ndani ya wiki nzima, na tutaweza kuichambua mishono hiyo ili kupata top 5 ya mishono mizuri sana. Kwa hiyo katika next video tutaweza kudiscuss aina mbalimbali za mishono na pia kuweza kuchagua zile top 5 ya mishono mizuri ambayo imeweza kubamba ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo nahitaji comment zenu nyingi sana hapo chini. Kama kuna aina yote ya mshono umeupenda, naomba uweke comment au like au ukashare. Twende moja kwa moja kuangalia mshono wetu wa kwanza ambao umeweza kubamba ndani ya wiki nzima. Huwa nasemaga siku zote, white huwa haimtupi mtu, na white kila siku inakuwa na design mpya ya mishono mizuri sana, mishono ambayo mishono classic. Basi mpendo wetu ukiweza kuvaa aina ya nguo ya white unakuwa unapendeza sana. Hiyo mishono ambayo nimeiweka hapo ni mishono yote ni ya weekend, na kwa sababu tunaelekea katika weekend, basi mpendo wetu nimeweza kukuwekea aina fulani hivi ya mishono ya weekend. Kwa hiyo weekend yako isiboe, weekend yako basi iwe nzuri kabisa. Na kama mnavyotujua jamani, TZ Fashion sisi hatuboi wala hatupoi. Tunachokifanya ni kukuwekea mishono mizuri kila siku, yani ni bandika bandua katika channel yetu hii pendwa. Kama unataka kuwa mjanja, unataka kuvaa kupendeza, kujionea aina mbalimbali na pia kujua design mpya za nguo za mishono mizuri ya kisasa, basi mpendo wangu naomba ubonyeze alama ya subscribe ili tu uwe wa kwanza ama usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Mishono ya stara ipo hapa, mishono ya wedding ipo hapa, mishono ya kila aina pamoja na mishono ya kapo, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Sasa twende tukaangalia mshono mmoja mmoja ili tuweze kujua aina gani ya mishono ambayo imeweza kubamba ndani ya wiki nzima. Tukianzia na mshono wa one color, huu hapo ni mzuri, unapendeza, mkono mmoja, lakini angalia designing ambayo imeweza kushoniwa katika nguo hiyo, na ni nguo ambayo inapendeza sana. Vile vile pia kuna aina ya mshono huu hapo. Angalia fashion ya huo mshono.
kwenye hii blouse. Sketi ni ya tight, lakini ni sketi ndefu na imependeza. Juu ameweza kuwekea mikono ya chini, lakini pia imeweza kudamsh katika style yake. Hiyo ni kitenge ambacho kimeweza kuchanganyiwa kitambaa, lakini kitambaa chake kimeweza kuchanganyiwa kwenye tumbo pamoja na hips, lakini pia imeweza kupendeza katika aina hiyo ya nguo. Kuna simple dresses jamani, hizo ni nguo za jamani, hizo nguo ni za kutokea outing. Kwa hiyo hata zenyewe unavyoziona ni nguo fulani hivi ambazo ziko very very, yani ni nzuri nzuri sana. Kwa hiyo hizo ni nguo ambazo zinaweza kutokea outing, na weekend hii ukawa weekend yako ni ya furaha ya shangwe kabisa. Ukiangalia hiyo pants ni nzuri na inapendeza, imeweza kushonia na uzi. Kwa hiyo jamani, ukiangalia TZ Fashion utaweza kujifunza mambo mengi. Huo jamani ni uzi ambao umeweza kushonea hizo nguo. Kwa hiyo hiyo ni mtu ameweza kufuma mpaka ameweza kutoa aina ya nguo kama hiyo. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kuweza kudesign hizo, naomba wewe endelea tu kufuatilia group la WhatsApp linakuja soon, tutaweza kukuwekea mishono mbalimbali kule, ili tu mpendo wetu uweze kuangalia mishono aina mbalimbali na pia tutaweza kujifunza. Kwa Instagram tunapatikana kwa tz_fashion, TikTok ni vile vile tz_. Kwa hiyo katika group la WhatsApp bado linaendelea kufanyia kazi, tutaweka hapa group la WhatsApp ambalo tutaweza kujifunza mambo mengi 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 sana. Kama ulikuwa hujui kama uzi unatengenezewa nguo, basi utaweza kujua huko na utaweza kujua material mengi sana, kitambaa gani ina material mazuri, kitambaa gani kina material sio mazuri sana, ya size ya kati. Yaani tutaweza kujifunza mambo mengi sana katika group letu la WhatsApp. Hivyo mpendwa wangu, siku ya leo nimeweza kuchanganyia hiyo mishono ambayo nimewekea hapo. Hizo zote ni suti. Suti nazo zinakuja kwa moto moto ambao hauzimiki. Kwa hiyo ukiendelea kufuatilia TZ Fashion utakuwa unajionea mavazi mbalimbali, na pia tutaweza kujionea, tutaweza kujifunza mavazi mbalimbali, maana kila siku tuna upload video ya mishono ambayo inayotoka. Kwa hiyo utaweza kujifunza endapo tu utakuwa unafuatilia TZ Fashion. Katika mishono hii ambayo nimeiweka hapa, mpendwa wangu, naomba katika vazi la uzi, naomba comment nyingi sana hapo ili uniambie kwamba katika vazi lile la uzi umependa vazi la aina gani, na kama umependa aina ya vazi la uzi basi naomba uniwekee comment hapo chini ili nijue ni watu wangapi wanataka vazi la uzi ili niweze kuwaletea. Iko ni kitenge ambacho naweza kuchanganyia na white. Jamani, mimi rangi nyeupe nazipendaga sana. Kwa hiyo rangi nyeupe ukichanganyia na kitambaa chochote, sio lazima rangi nyeupe uweze kuchanganyia na rangi ambayo ilikuwa kwenye nguo, lakini pia unaweza kuchanganyia na rangi nyingine. Next video nitaweza kuwaelekeza namna gani ya kuweza kudesign mishono mbalimbali kwa kutumia kitambaa cha rangi nyingine, lakini pia tutaweza kujifunza zaidi kuhusiana na kuweza kutumia uzi. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia ili muweze kujua aina hizo ambazo nitaweza kuziweka next video. Naomba tukutane next video. Bye bye.